So this is happening, guys. I spoke to the youth center, head of youth center in KNH. She's a psychiatrist, my good friend, Dr. Bukusi. Thank you so much for organizing this. He's willing to work with us and a team of professionals. And this is happening across the country in different hospitals.
At government hospitals, yeah.
Kenyatta is just leading it. Yes, provincial hospitals are leading this.
It's good to be clear.
So if you want to find out where your son, your daughter, your mom, some women, some mothers and fathers witnessed very uncomfortable scenes as they identified their children. So yes, let us know, write to us, to Kuza, write to us, 22151. We'll get back to you and tell you where the closest place, because these people are across the country. Sindio, your friends are across the country, but what is happening in Kisumu, what's happening in Central Province, what's happening in Rift Valley, so that by the time you guys are going back to schools, you're fully functioning individuals. No one can even tell who was in Garissa and who was not. Is that a good thing?
Yeah.
Yeah, and that's the hope that we're giving out today. There is help, and it is coming from professionals, and we bless these children, don't we?
And right now, we'll break all TV rules for our guest. All right? Tulisema tutawa surprise. Wacha ingie mniambie kama mnamjua.
Surprise!
Haya, wacha muone kama mnajua yule.
Yuko na wewe, yuko na wewe, futa machozi.
Oh man. Futa macho.
Yesu yuko na wewe, yuko na wewe, yuko na wewe, futa machozi.
Kama simama hapa.
Yesu yuko na wewe. Mko aje?
Oh.
Changamka kidogo.
Nyinyi nini baya? Kwendeni huko. Tunaletea sisi alafu hata mnaangalia.
They're starstruck.
Wamestuka. Mimi nakaa mtu kwa show hivi. Kwa majina naitwa Linet, lakini watu wananijua kama Size 8, si ndio? And one thing I want to tell you guys, the fact that you're alive,
Wow.
the fact that you're alive, it's a reason to say thank you, God. That's the first reason, si ndio? The fact that you're alive. And the second reason is the fact that you're alive, it means you've not finished the work God has placed in you on this earth.
That's right. That's right.
Nani get?
Wow.
Because siwezi understand sana, ninaweza kuwa nikidanganyana nikisema naweza understand so much mna go through, but mi pia mi na go through a very hard situation.
Nice.
Mamangu amekuwa msick for 4 years. Na for the past 3 years situation yake imekuwa ikideteriorate. Ikienda chini, ikienda chini. Na si unajua tu problems za kidney. Ganji tu lazima utoe.
Yeah.
Napanda stage, na perform, ganji napewa, inaenda hosi. Na perform stage, ganji napewa, inaenda hosi. Naenda place hata watu wanani bless, na unajua ukienda tu place hii ministry, unajua ministry, ukidu ministry ya God inajiprovidea. Wakinige anything inaenda wapi? Kwa madhe. Nimekuwa ni kitu nilikuwa najiuliza, hey God ni aje? Umesema sisi hands, the works of our hands are blessed, si ndio? Na ile do yetu tuko blessed, but how come mimi napeleka tu do usi?
We'll see.
Sasa madhangu ana need kidney transplant. Na nikisema hapa mbele ya wa Kenya wote, nimefika place manze niko mimi nimeshindwa.
Wow.
Lakini kuna kitu verse moja inani keep alive. Everything that happens to them that love God happens for their own good.
Good.
Happens for their own good.
Good.
Alafu leo Bishop Alan Kiuna amepreach. The darker the situation, the greater the testimony, the greater the glorification.
Come on now. Yeah.
Many get? Sijakam peke yangu, nimekam na Lady B. Lady B, kama usalimie watu kidogo.
Yeah, ni aje?
Thank you guys.
Juu si tuna believe ku encourageana, si ndio?
Karibu.
Yeah. Ai, ai.
Aje mresh.
Linet ametuingiza tu kwa show tu hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mko poa?
Yes.
Poa.
Mi nimefurahi pia kukama hapa. Asante Kroba na Shiti. Mi ni mama by the way. Mtoto wangu yuko uni, ako Southern Eastern University. Siwezi mtoa because kuna watu wengine pia wako huko, unajua. But hiyo time nilikuwa nilisikia hiyo kitu ilifanyika. Nilijiweka kwa boots na kwa shoes za wazazi. Juu mimi ni mzazi, nimehustle sana, yani nikisema ile life nilikuwa ndio niweze kufikisha huyu mtoi hapo pale yuko.
Wow.
But God ni faithful sana.
Amen.
Haijalishi yani nini imefanyika. Kitu tu msikubali fear.
Fear ni kitu mbaya sana. Nimesikia mkisema, ulikuwa unasema yani sometimes unashtuka, mwingine alikuwa anashindwa kulala peke yake, unataka tu wasee karibu na wewe. Hakuna msee anaweza kuwa karibu na wewe kaa Yesu. Yetu akiwa na karibu na wewe atakupatia power, because anasema spirit ametupatia is a spirit of power, si ya fear. Fear itakufanya hata usiende mahali. Mimi niliibiwa gotao, niligongewa kioo, unakumbuka ile siku? Niligongewa kioo hii side mirror. Unaona? Walinigonga na wakanishtua. Hii side nyingine ya hii side yangu mimi na drive.
Yeah.
Huyu jamaa mmoja akakuja akafanya why? Yani akanishtua, yani nika karibu hata ni die. Nilibaki tu hivi. Na huyu msaidizi yani akaingia ndani ya gari akaniibia phone. Hiyo fear ikaniingia, yani nilikuwa nikiona tu kitu iko hii side yangu, hata kama ni mtu anavuka barabara, nashtuka, nafunga dirisha, hata nasimama kwanza.
Unashtuka.
So hakuna kitu mbaya yani nakuwa na fear nyingine.
Umake sure amevuka.
God ananikumbusha, my daughter, fear ni kitu mbaya sana. You cannot, huwezi kuconquer kitu una fear. Hauwezi iconquer.
Wow.
But by the power and the spirit of God mta overcome hii. Ni situation tu iko saizi, na nyinyi mlibaki ndio muwe testimony.
Amen.
Muweze kusema yenyewe kuna God. Kuna God ambaye ametupatia chance ya kusaidia pia wale wako, na si ati kucondemn hii situation, but to pray hata wasee wajue God, because God wetu ni, unajua, si unajua God mpoa, God merciful, but huyo God bado tu yeye ni God
Ni
He's a God of wrath.
ni mnoma, a consuming fire.
mnoma pia anaweza kuwa.
Kwa hivyo
Yeah.
We.
usifikiri tunaomba tu kuhusu God ati ule God tu, ati God, ati blessing God you to
Unaona mademu amekuwa kie?
Yeah.
bless. Hey, by the way, kamera ndio ni God, ni mnoma.
He's a lion and a lamb, eh? He's a lamb and a lion. Yeah.
Ule anakuwa anafungua bahari zina watu wana
Anapita.
ardhi inafunguka, watu wanamezwa. So huyo ndio God tunaongea kuhusu leo.
Amen.
So tusitake advantage ya huyu God. Usione ati anaweza kaa tu hivi. Mtu wangu aliniuliza swali moja hiyo siku nilienda kumchukua shule. Nilienda mpaka kuchukua mtoi Kroba. Alikuwa ameogopa yani, juu alishindwa kutoka, walikuwa wanashindwa kutoka huko, ananiambia, mama, unajua niko karibu na Garissa. Nikamwambia hapana, wewe usijali. Mimi nilifika Thika Road nikaenda nikamchukua. Alikama akaniulizaje, mama, yani God tu alikuwa anakaa, aliona wasi wakilala wakipanga kukuja kuua watu hii, na akawaacha tu waamuke waende wakaue. Unajua haizi understand, but where is a God, na understanding ya God ni tofauti sana na sisi.
Wow.
Haijalishi ni nini nafanya, mifupa mikavu bado inafufuka, inapata uhai. Tutabaki kama Shadrach, Meshach na Abednego kusema yani hata tuingizwe kwa hii moto, hata kuendeaje, tunajua God yuko na anatupenda.
Yet shall we praise him.
Amen. Hapo ndio mtu sema amen.
Eh?
Amen.
Si mchangamke.
You guys are superstars, so they're still thinking, what?
And then mi kenye naweza sema hivi, kuna msee mwingine ameuliza mbona wase waliokoka waliishia na yeye alibaki na hajaokoka. Mi niko na jibu.
Oh yeah.
The people who went, they were ready to meet Jesus. They were ready. Unaona?
Wow.
Alikuwa ready. Lakini umsee wa bangi na umsee wa drugs na umsee wa alcohol, God is merciful. Akuchukuangi kama uko ready. Una get? Kama kuna mtu hapa hajaokoka, umebaki juu God anajua ungeenda hell. So afadhali achukue msee wa CU juu anaenda heaven, a better place than sisi tuko.
Wow.
So a message to every survivor. Tafuta Yesu.
Amen.
Tafuta Yesu. No matter gani kikupata wewe unaenda wapi?
Heaven.
Na acha nikwambie, hawa wase wamedai. Musemanga hivi. Paul alisema kitu moja. To live, to die is to gain, but to live is for Christ.
Okay.
Ukidai sai unaenda straight heaven if you know Jesus Christ. A beautiful place where the pavements are of gold.
Wow.
No sickness, no
Sasa hao wenye wako huko wana dance tu na Yesu, wako tu zile za ni pale tu na Christ tu, tuko tu so poa. Lakini wanaangalia down wanasema God, wale watu wamebaki wasaidie wajue Yesu. Umesikia? The only thing I will leave you, the only thing that is keeping me strong, yeah, the only thing that's keeping me strong right now with a sick mother, and I'm almost broke because I have used everything I can to save her life.
Hata atakuacha upre ukimaliza. Anything. Wow.
The only thing that is keeping me strong is the lover of my soul, which is Jesus Christ of Nazareth. The only thing that keeps me strong is knows that his love endures forever. And after this, hey, tutaenjoy life be. Mmekuwa encouraged. Hata mimi unaona, hata kama maceleb pia sisi tunakuanga na vitu zetu tumebeba, lakini Jesus tunampea burden.
Come on now.
Anasemanga my yoke is easy.
Wow.
easy.
Si ndio?
My burden is light.
So unampatia ile burden. Kama burden ya madhangu niliambia God, mimi nilifika mahali nilikuwa nalia. Nimelia mpaka na call B namwambia mpaka mapavu.
Ushalia mpaka unasikia mapavu ni kama zinakuwa teared down.
Unausikia uchungu eh.
She's in pain, nini, mimi hata siwezi msaidia nini, daktari anasema sijui nini, anasema hizo ni milioni already nishatumia millions, bado mnaongea millions, what is this? But there's a God who fights every battle.
There's a God.
Umeget? Umekuwa encouraged kidogo ama sana?
Sana.
Sasa mmoja wenu aongee kitu.
Huyu ameshika microphone.
Ongea tu.
First ningependa kwa thank kukam. Naona tuko peke yetu hapa. Alafu pia vile vile muongea naona sisi peke yetu tuko na mashida. Hata nyinyi vile tunaona kwa TV mmefurahi furahi, kumbe mko na mashida tu chini ya maji.
Ziko bana. Maana unaimba, but bado tunaimbia Yesu.
Ziko, by the way, kila mtu ana noma.
Acha nikwambie kitu. Watu wana live by faith, not by sight. Ukilive by sight utadie, my friend.
Yeah.
We live by faith. We believers, we believe and we receive.
Kakamue.
Whatever we believe, we receive it in the name of Jesus.
Amen.
Wow.
Tunajua tunaenda mbinguni, unajuaje utaenda mbinguni? By faith. Unajuaje umeokoka? Mimi sija change nikakuwa malaika, lakini by faith najua nimeokolewa kwa damu ya Yesu nimeokoka. So we live by, and I want you to receive that faith.
Amen.
Uishi na hiyo faith, si ile kitu unaona.
Amen.
Ukiwa na faith hautafear anything. Because your faith itakupush. Na without faith hakuna vile uta please God. God anataka kuplease na wasi wako na faith. Na faith ni substance ya vitu ambazo huzioni.
Uoni.
Amen?
Amen.
Na faith inakamigi na kusikia through your word yake. Utajua faith ni nini.
Preach.
Hallelujah.
Amen.
Haya.
Umesikia poa? Sasa tupatiane hiyo high five bana.
Poa.
Acha tu
Hivyo sasa, si ndio?
Size tuombe.
Tupate tuombeane, tuende home, si ndio?
mwingine hapo
Yeah.
Na bado injili iendelee.
niendelee. Hatukakaa hapo tukililia tukililia ati tunasema ati sijui nani
Yeah.
Yeah.
ametuweza. Hatuwezi. Bible inasema if God is for us, who can be against us?
Yes.
Amen.
Yeah.
Haya.
Si ndio?
Sasa omba.
Acha niombe.
Sasa pray.
Umeongea bila mic, but hey, tumekusikia.
But it's okay.
Audience ya hapa imekusikia.
Okay, let's pray.
So Size, pray for us, then we go.
Let's pray. Father, in the name of Jesus Christ, we bless your name. We thank you for the opportunity that we've gathered here in your name. Father, we pray for comfort. We pray for peace. We pray for joy in their hearts, for everyone who was affected at the Garissa massacre, Jehovah, King of Glory. Father, you know our ways are not your ways. But Father, Lord, we know after every death and crucifixion, there is a glorification. And Lord, we thank you for the good things that are coming in our lives, for the testimonies that you're building.
Yes, Lord.
We bless you for Kenya. Kenya is blessed. We speak life into Kenya and we say Kenya is blessed. And these terrors will not tear us apart, but will bring us together to worship you in spirit and in truth. Father, we thank you for the nation. We cover each and every person, even our president, our leaders, and everyone. We thank you for Tukuza Plus and Tukuza, Jehovah King of Glory. We thank you for the good work that they are doing, Jehovah God. As we commission, as we go out, oh Lord, to do your will and to do your purpose in this world, Lord, strengthen us.
Yes.
Fear is from the devil. Discouragement is from the devil. Depression is from the devil. In the name that is above all other name, the name of Jesus, every battle has been won, and we walk in victory, and we just love on you, Jesus. In Jesus' name, pray and believe. Amen.
Amen and amen. Thank you, ladies. Thanks for coming.
Thank you. Thank you.
How many minutes?
Finya tu play.
2 minutes to go. Thank you so much, guys. This has been a really, really nice show. I'm also encouraged. Those of us who are starting counseling, let's do it.
Yes.
Sindio? Yeah, let's carry each other and do a wonderful thing.
See you guys next week. Mad love for tuning in. Mad love for the SMSs and the feedback that came in through. We'll be handing them to them directly, all right? See you guys and God bless.
Have a great week. Haya, it's time to party. Kuja, kuja nyinyi wote huko nyuma. Come.